Kwanza na nawashukuru mmekuja, niwashukuru sana ndugu zetu wa Aga Khan, wametupokea vizuri, wamesafiri kutoka Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na mkuu wa chuo Profesa Yunus Pallangyo na Balozi Amin Kurji, Emmanuel Sule na timu nzima hapa. Wamekuja kwa ajili ya kutupokea, kuona kinachoendelea hapa. Eneo hili ni eneo ambalo kulikuwa na ahadi ya kujenga chuo kikuu cha Aga Khan, na alikuwa rais wetu wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimuomba Aga Khan mwenyewe kwamba ajenge chuo kikuu hapa, tawi la chuo kikuu cha Aga Khan. Chuo kikuu cha Aga Khan kimetawanyika dunia nzima, na mtukufu Aga Khan alikubali na aliahidi atafanya vile. Kwa kazi yetu sisi ni kuendelea kufuatilia, kuhimiza, kutafuta changamoto ni zipi, alafu tujaribu kulisukuma ili kweli hicho chuo kijengwe hapa. Matumaini yetu ni kwamba hapa pawe ndio center kwa hapa Afrika Mashariki, pawe ndio center ya chuo kikuu cha Aga Khan, tawi la Afrika Mashariki, kwa sababu of course chuo kikubwa zaidi kiko Karachi na tunaheshimu hilo, lakini kwa Afrika Mashariki hili ni eneo kubwa, ni zuri, na hapa ndio makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na wao ili tuweze kulisukuma hili. Rais wa chuo kikuu cha Aga Khan kwa dunia nzima atakuja mwishoni mwa mwezi wa 11, atakuja na provost wao watakuwa hapa, na nimewaahidi kwamba insha Allah, Mungu jalia, nitakuja vile vile, nitakuwa nao hapa. Nimewaomba wapeleke ujumbe kwamba bado tuna shauku kubwa kujua mipango ya ujenzi inakwendaje. Mimi nikiwa katibu mkuu ninayehusika na biashara na uwekezaji, nilipata fursa ya kukutana na timu ya Aga Khan wakati ule, na nilionyeshwa michoro mizuri sana ya namna watakavyojenga hapa. Kwa hiyo nilianza kusukuma kwa sababu walikuwa na vikwazo fulani, tukaanza kuvifanyia kazi, lakini baadaye nikaondoka nikaenda Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, nikazunguka zunguka hivi. Lakini muda wote kila mahali nikikutana na Balozi Kurji, na yeye anajua, unaona anacheka. Hata baada ya kuondoka Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, nilikuwa namuuliza mnaanza ujenzi lini? Sasa leo nimepata Mheshimiwa Rais amenipa kazi ya Wizara ya Elimu, nina nafasi kubwa zaidi ya kusaidiana nao kuhakikisha kwamba hili linafanyika. Na kwa mwelekeo wa serikali ya Tanzania inavyoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anaposema nataka kufungua nchi, ni pamoja na kuwa na vyuo vikuu, watu kutoka nje waje wasome hapa, na tungependa vyuo vikuu bora kabisa. Mnajua kabisa Aga Khan hana shughuli ndogo, akifanya kitu anafanya kweli. Kwa kama watajenga hicho chuo kikuu, tawi la chuo kikuu cha Aga Khan hapa, kitakuwa perhaps the best, one of the best kitakachojengwa hapa, na maanake ni kwamba tutaona wanafunzi wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani watakuja kusoma hapa. Programu yao ya Dar es Salaam sasa hivi walikuwa wanatuambia kuna mwanafunzi mpaka kutoka Brazil kwa mfano wanasoma, wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka nchi mbalimbali. Basi tungependa tuone hapa tuna chuo kikuu ambacho kina wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali wanasoma. Ahadi yangu kwao ni kwamba changamoto yote watakayoipata sisi tutajaribu kuishughulikia kwa kasi inavyotakiwa, kwa kutumia mamlaka za nchi yetu na kufuata mwelekeo wa rais wetu. Kwa hiyo wana ahadi hiyo. Na mimi nilichowaomba kwao hiyo mwezi wa 11 wakija hapa waweze kutamka lile mliowauliza kwamba sasa shughuli itaanza lini. Watuambie tu, hata kama itaanza baada ya mwaka mmoja miwili, lakini tujue kwa maandalizi hayo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.